Unajua Shadia, tufanye wepesi turudi mjini. Maana naona mateso tunayopata. Mimi nimechoka sasa. Wewe Shadia, mbona kimya sasa? Au umelizika na haya mateso? Shadia? Ah, una kiburi. Haya bwana. Acha utani basi. Inabidi turudi mjini. Shadia? Shadia? Unakwenda wapi huyu? Kwa muda wote unaongea peke yangu tu. Shadia?
Wewe vipi, mbona unaniitaita? Unaogopa?
Wewe umeondoka katika mazingira gani? Mbona nitisha? Mimi naongea hapa muda wote kumbe naongea peke yangu tu.
Nilienda kujisaidia ila nahisi njaa. Naona tumelipita shamba la miogo pale, na hizi tungeenda kuchimba miogo.
Halo, sikushauri hivyo. Kwa kijiji hiki bora tuondoke.
Mimi naona tunazunguka hapa hapa tu. Naona turudi kijijini kwa babu yangu, atatuonyesha njia.
Kule tena?
Hii sehemu ya ajabu sana. Mbona nasikia kelele za watu? Au mimi nimekufa? Nasikia maumivu lakini mji wa ajabu sana. Watu wanaishi hapa kweli? Hata sielewi. Naona mauzauza.
Ah, mimi sirudi katika kijiji kile. Siwezi sasa.
Babu yangu atatusaidia. Kijijini pale kila mmoja anamjua. Hakuna atakayekugusa, atakupa kinga.
Shadia. Kurudi tena katika kijiji kile? Ah, nakwambia kwa msisitizo. Siwezi kurudi katika kijiji kile tena. Sirudi.
Basi sawa, we baki. Mimi narudi kijijini. Baki salama.
Inawezekana katika eneo hili inabidi nguvu ya ziada itumike. Mbona nasikia sauti ya watoto hawa? Subiri kwanza.
Wewe ni mlinzi gani sasa?
Unataka nikuadhibu kila siku? Mjukuu wangu tangu jana jioni alipokwenda kufuata kuni hajarudi. Wewe hapo unakaa tu na kubwatabwata tu kusubiri rojo. Sasa nahitaji umtafute mjukuu wangu, la sivyo utapelekewa moto.
Mzee, naona sasa hivi unahangaika sana kumtafuta mjukuu wako Kidawa. Sasa nisikilize. Mjukuu wako amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Hivyo sahau kabisa kuhusu yeye.
Mjukuu wangu bado nina mkataba naye wa kuishi, hawezi kupotea wala kuniacha. Atarudi akiwa mzima, naamini hivyo.
Huna mamlaka ya kujua kesho ya Kidawa na wala hujui nini kimemsibu. Kwa sasa kwako ni sawa na usiku wa giza, na kama Kidawa atarudi, fahamu kwamba atarudi akiwa maiti.
We mwanamke, nipe vazi langu,
Nataka kujua hapa nipo wapi, maana nasikia tu sauti za watu afu siwaoni.
kwa sababu muda wako wa kuwepo hapa bado. Ili uweze kuiona jamii yetu, unatakiwa ufe au mtaalamu wa mila akufundishe kuishi na sisi, pia kutumia nguvu zako.
Huyo mtaalamu ndampataje na yuko wapi?
Mtaalamu wa mila zetu yuko pale kwenye jumba kubwa. Naomba vazi langu.
Wamesema kwenye jumba kubwa. Mbona sio ni jumba lenyewe hapa? Au kwenye mti ule mkubwa?
Ewe mtukufu mtaalamu wa mila, kuna binti anahitaji msaada wako.
Ugeni huu niliutarajia na ameshafika hapa, hivyo basi anahitaji matibabu. Nashukuru kwa taarifa kijana wangu, nenda kacheza unakochezaga.
Fake it, baby. This time is for real. The love we have is not mistaken, baby. I feel it's gonna last. 'Cause girl, I love you.
Vipi, mbona mnaangaliana sana?
My baby.
Unamfahamu yule?
Ndiyo, ni kijana aliokuwa anataka kumuoa binti fulani hivi anaitwa Kidawa.
He, kumbe ndo huyo.
Eh, ndo huyo.
Kwani Shadia, unamjua Kidawa?
Eh, Tawa, nimechoka na maswali yako. Twende, tukifika nitakujibu kwa babu.
Nakuuliza hivi kwa sababu Kidawa alikuwa mchumba wangu na ndo alionifanya nije katika kijiji hiki, ila babu yake ni mchawi sana, ndo alionifanya mimi niwe katika hali hii.
Kwani wewe unaogopa uchawi?